Anasema wayajuzu lilhadhiri fil matar, anasema na inaruhusiwa watu walioko mjini katika mvua, an yajma bainahuma fi waqti alula minhuma, kukusanya sala mbili lakini katika wakati wa kwanza wa hiyo swala mbili. Inaruhusiwa watu ambao si wasafiri kukusanya swala mbili kwa sababu ya mvua. Sawa jamani, watu wamekuja kuswali magharibi, sawa, mvua imeanza cha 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 cha. Wataalamu wa mvua wakasema hii ikidondoka hii isha hapa ijiki hapa, ikichanganya hii hatuji isha hii eh. Basi tunamaliza kuswali magharibi, tunakimu isha, tunaswali na isha, hatupunguzi hapa, tunajumuisha tu. Rakaa nne ni zile zile za isha, tunaswali na isha, tukitoa salamu hapa nduki, hakuna anayerudi tena mpaka alfajiri. Lakini kwa sharti mvua iwepo wakati inaisha swala ya kwanza, sawa, na iwepo wakati mnaanza swala ya pili. Tuelewane vizuri hapa. Sharti ili mjumuishe kwa sababu ya mvua, iwe mmeanza kujumuisha, mmeanza kuswali swala ya kwanza, mfano ni magharibi, mmeanza kuswali swala ya magharibi, sawa, mvua inanyesha, mmemaliza kuswali swala ya magharibi, mvua inanyesha, mnakimu swala ya isha, mnaanza kuswali swala ya isha, mvua bado iwepo. Sasa ikikatika mvua wakati nyie mnaswali swala ya isha, hiyo haina madhara, wacha ikatike, malizeni swala, mkiondoka mmeondoka. Sio lazima na ile swala ya pili iishe wakati mvua bado inaendelea kunyesha. Ianze tu ile swala ya pili wakati mvua na yenyewe bado ipo, lakini hata kama ikikatika bado hamjamaliza, mnamaliza hiyo swala yenu, mkiondoka mmefanya nini? Mmeondoka. Tumeelewana? Na ni hivyo hivyo hata kama ni swala ya adhuhuri, mmekuja adhuhuri, mna swali adhuhuri, mara mvua dondoka, mvua ya maana, imamu akasema tuna kimu tena sasa kwa ajili ya alasiri. Pamekimiwa alasiri, mmeswali rakaa ya kwanza, mnaswali rakaa ya pili, mvua imeisha, hamna kuvunja hiyo swala, mtamaliza, mkiondoka mmeondoka. Lakini kuna masharti ya hiyo mvua yenyewe, sawa. Kwa hiyo sharti ni hilo, swala ya pili wakati mnaanza iwe mvua ipo, msio mnaanza mmemaliza adhuhuri mvua hakuna, afu mnasema tuna kimu kwa sababu kuna wingu kubwa. Hairuhusiwi. Wakati mnaanza swala ya pili lazima mvua iwepo, lakini wa an yajma bainahuma fi waqti alula minhuma, ili ujumuishe kwa ajili ya mvua lazima hiyo jamu kukusanya swala kuwe kwenye ile swala ya kwanza. Lakini mvua inanyesha wakati nyewe mna swali ya alasiri, alasiri inaunganishwa na magharibi, alasiri haunganishwi na magharibi. Kwa hiyo mkiswali alasiri mvua inanyesha, hamwezi kusema tunakimu kwa ajili ya magharibi, kwa sababu magharibi na alasiri haviungani. Sisi tumeelewa eh? Au mvua imeanza kunyesha wakati wa Isha, Huwezi kusema tunaswali na alfajiri kwa sababu alfajiri na isha haviungwi pamoja. Kwa hiyo kujumuisha kunakuwa kwenye ile swala ya kwanza. Kama ni mchana tuna swali ya dhuhuri tunaunganisha na alasiri. Kama ni jioni tunasali magharibi tunaunganisha na isha. Haiji kinyume chake. Kinyume chake hamna. Sisi tumeelewana? Haya. Kuna kitu ambacho hakukitaja wala hakukiandika mtunzi Abi Shujaa, nayo ni kukusanya swala kwa mgonjwa. Sasa wanazuoni katika madhhabi ya Imam Shafi wamehtilafiana, lakini almu'tamad linalotegemewa kwenye madhhabi ya Imam Shafi, mgonjwa akusanyi swala. Lakini Imamu Nawawi amesema mgonjwa anakusanya swala. Sawa? Kuna khilafu kati ya wanazuoni wa madhehebu ya Imam Shafi, na hapa Shekhe hakuitaja kwa sababu naona amekolea na rai kwamba hakuna kukusanya kwa ajili ya mgonjwa, na ndio maana hakutaja kabisa wala hakuandika kabisa kwenye matini. Lakini Imamu Nawawi anasema mgonjwa naye anakusanya swala mbili. Mgonjwa kafanya hivi Ibn Abbas. Ibn Abbas wakati anaumwa akakusanya swala mbili kwa wakati mmoja. Mtu mmoja akamuuliza, mbona unakusanya swala mbili? Ibn Abbas akamuuliza, wewe unataka kunifundisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi swahaba, wewe unataka kunifundisha namna alivyokuwa na swali Mtume? Sisi tumeelewana. Kwa hiyo na mgonjwa vile vile anaruhusiwa kukusanya swala mbili akaziswali wakati mmoja, akiona kwamba wakati huu mimi nina uchangamfu wa kuswali, hapunguzi yeye, lakini nina uchangamfu wa kuswali. Huenda wakati wa jioni huwa na, yani kila inapofika alasiri, yani maumivu yangu yanakuwa makubwa, kuswali inakuwa tabu, lakini mchana napata nafuu. Sheria inamruhusu akusanye wakati wa dhuhuri, akusanye na nini na alasiri, ili ikifika wakati wa alasiri yeye anakuwa amepumzika. Mgonjwa huyo, sawa. Hey. Na wakati mwingine mtu anaweza akakusanya swala, si msafiri, si mgonjwa, wala hana udhuru. Sisi tumeelewana? Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanywa swala mbili, hakuwa msafiri, hakuwa mgonjwa, wala hakukuwa kuna mvua. Akaulizwa Ibn Abbas, kusudio la Mtume kufanya hivi, kukusanya hizi swala wakati sio mgonjwa, sio msafiri, wala mvua hakuna, kusudio lake nini? Kasema an la yuharrija ummatahu, an la yuharrija ummatahu, asiupe tabu umati wake, asiupe tabu asiupe tabu umati wake. Lakini wanazuoni wamechukua hili tukio wakaliweka wapi? Wanazuoni wamechukua hili tukio wakaliweka kwa mtu ambaye amepewa majukumu mazito. Mfano, ni daktari ambaye anashughulikia operation, ni Muislamu, anatakiwa aingie kwa operation mle saa 9, atatoka saa 12 jioni wakati wa magharibi. Sasa huyu sheria inamwambia kusanya swali ya dhuhuri, swali na alasiri, ingia kwenye operation. Sawa?
Ni hakimu, ana kesi za watu namna hii, hawezi kutoka. Sheria inamwambia kabla hujaingia swali ya dhuhuri, swali na alasiri, ingia kwenye kesi. Si tumeelewana? Sasa watu wenye majukumu yale ambayo hayawapi nafasi wanaruhusiwa kufanya hivi. Akaunganisha swala mbili, sio msafiri, hakuna mvua na wala si mgonjwa. Lakini ikitokea na wewe siku moja sio mgonjwa, si msafiri, si nani, ukakusanya swala mbili kwa wakati mmoja, unaruhusiwa? Unaruhusiwa. Unafanya nini? Unaruhusiwa, lakini la yakunu daidanatuka, isiwe ndiyo mtindo. Yaani wewe ndio mtindo wako tu, wewe unakusanya sala mbili. Kila swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hii hata kama wewe sio daktari, hata kama sio wewe nani, lakini umetokewa na dharura ambayo unaona hapa mimi nikisema ni swali kila swala kwa wakati wake siwezi, unaruhusiwa kukusanya swala mbili kwa wakati mmoja ukaziswali. Lakini zile ambazo zinazokusanywa, inayokusanywa ni ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Usije ukakusanya vice versa, usije ukakusanya alfajiri na dhuhuri, hairuhusiwi. Usije ukakusanya magharibi na alasiri, hairuhusiwi. Kukusanya ni ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha basi.